Kwa jina naitwa Asha Koronje, ni mwenyekiti wa UWT kata ya Mikocheni. Ni furaha kubwa sana kuona hili swala siku ya leo tumelimaliza. Hii ni moja ya utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi, kwa sababu mheshimiwa alivyoandaa mashindano ameandaa kwa nia moja kwa ajili ya kuhamasisha vijana wa kata nzima ya Mikocheni wawepo kwenye weledi ya michezo. Ukiangalia michezo ni afya, michezo ni ajira. Kwa hiyo ni kitu ambacho amekipanga vizuri kuona vijana wetu wanashirikisha vipi, kuona wana umuhimu nao wa kuona kuwa wafanye hivi vitu kwa ajili ya kujenga afya yao. Lakini kingine ni kwamba na vijana nao tunawashukuru wameitika, kwa sababu hili swala lilibidi liishe tangia mwezi Disemba. Sasa kutokana na vitu ambavyo vilikuwa kidogo nje ya uwezo wa nafasi, yani kwa sababu kulikuwa na michezo mingine, tukaona tusitishe kwanza, alafu tuendelee na siku ya leo kumalizia fainali yetu. Kwa kweli sisi wananchi wa Mikocheni tunashukuru, lakini nipende tu kwa kuwapongeza vijana walioshiriki kuanzia siku za mwanzo mpaka siku ya leo kufikia fainali. Wameonyesha chachu kabisa kusema wana umoja wa kushiriki katika hii michezo. Na siku nyingine tena watakapoamua kuandaa vitu kama hivi, vijana wasisite wakati ya Mikocheni kushiriki kwenye hii michezo. Na niwapongeze wale vijana ambao wameshinda, kuanzia mshindi wa kwanza ni Mikocheni Kombaini. Niwapongeze sana kwa kweli, wamecheza mchezo mzuri, na wale wale washindi wa pili nao wamecheza vizuri sana, na ingawa na mshindi wa tatu hawakuhudhuria, lakini nao walionyesha jitihada zao kubwa sana katika kushiriki hili zoezi. Nimpongeze pia mheshimiwa diwani kwa sababu ana nia nzuri na wananchi wake wa Mikocheni. Kwa kweli anajitahidi sana kuwajengea uwezo mzuri wa kimichezo vijana wake. Lakini na mimi pia nasisitiza kuwa isiwe michezo ya football tu, basi hata kina mama wasisahaulike. Rede, netball, handball zipo hapa. Kuna wanawake ambao nao wanajituma, kuna wasichana, sio lazima niwe mtu mzima kama mimi, lakini hivi vitu navyo tunahitaji washirikishwe na wanawake pia, na wao waonekane ushiriki wao uko wapi. Kwa kweli mimi nashukuru sana, nampongeza sana mheshimiwa diwani na katibu na viongozi wote wa Chama cha Mapinduzi, wenye viti, makatibu wote walioshiriki, wote wa kata nzima Mikocheni na matawi yote sita, nawapongeza sana. Tunashukuru sana hili swala siku ya leo tumelimaliza kwa amani kabisa.
Naitwa Bwana David Masatu, katibu wa diwani kata ya Mikocheni.
Na mabao mawili. Basi tuendelee kuenjoy burudani ya soka hapa sasa.
Sisi kama ofisi ya diwani awali tulikaa tukakaa tukapanga tukaona ni vizuri kuandaa mashindano kwa ajili ya vijana wa kata ya Mikocheni ambao ndio population kubwa ya kata yetu.
Imekwishaanza juu juu kule na mali juu juu kule inakataliwa uzuri kule sasa katikati sasa. Anakataa uzuri na gongo juu kule bado katika umiliki wa Lango hawa. Mikocheni Combine sasa. Mfungaji wa bao anapiga pembeni kumtafuta sasa Ubina.
Kwa hiyo tuliandaa Diwani Cup kwa malengo mengi, lakini makuu yalikuwa ni kuhamasisha vijana, kupunguza uhalifu, kuwapa nafasi vijana kujitengenezea ajira, lakini pia kuwasaidia vijana kuboresha afya zao.
Ubina na mali sasa anaambiwa nini? Kila wanamwambia pembeni kule na wanatoka. Ubina angejaribu kuingia lakini ndio hivyo. Haikuwa bahati na mpira unakuwa ni kona ile wanajipatia Mikocheni Combine, kona ile itapigwa kuelekea katika timu lango la Mikocheni United ambao inavyokaliwa uzi wa Dark Blue ambao wako nyuma kwa bao moja mpaka sasa.
Kwa hiyo tuliandaa Diwani Cup, tukaandaa timu 16 katika makundi manne.
Endelea kuenjoy burudani ya soka ni kona hiyo tutazame ndugu mpenzi mtazamaji, tuendelee kutazama burudani ya soka.
Hizo timu zikacheza, tukapata washindi wawili katika kila kundi, tukaingia robo fainali, nusu fainali na leo hatimaye tumefikia fainali ambayo kwa kweli ina mafanikio makubwa sana.
Haya sasa ni kona hiyo Mikocheni moja mbili tatu. Agongwa juu juu kule juu juu kule, haya anagongwa kichwa kule kina bado pale, lakini wanakamata bado katika umiliki wanao sasa Mikocheni Combine.
Vijana wamefurahi, imetoa fursa kwa vijana wengi.
Inapigwa pembeni kule kumtafuta nani jezi nambari 5 mgongoni pale sasa.
Kwa hiyo tunashukuru Mwenyezi Mungu na tunashukuru uongozi wote wa Chama cha Mapinduzi kwa sapoti na juhudi kubwa waliowekeza kwa vijana.
Katika umiliki wanao sasa Mikocheni United kwake White Man Boy jezi nambari 7 anapiga pasi maziwa pasi spin kwake jezi nambari 18 mgongoni sasa.
Na zawadi, yani mshindi wa kwanza na
Wanakwenda Mikocheni United sasa.
Kwa kuanzia tuliona tulikuwa ndio kwanza mwaka ulikuwa ni mwaka wa kwanza uchaguzi mwaka jana.
Inapiga pasi ya mahaba pembeni kule lakini anakataliwa uzuri huko. Sasa kaangalia mchezo ya Mikocheni Combine wakiwa wamekangamana kuweza kuhakikisha basi wanalinda bao lao lile.
Kwa hiyo tukaweka zawadi, mshindi wa kwanza tutampa milioni 1, mshindi wa pili tutampa 500,000, mshindi wa tatu tutampa 250,000.
Kuweza kuhakikisha basi kitumbua kiingie mchanga sasa. Pembeni kule kwake SM Musa, SM Sele Musa sasa.
Lakini vile vile wachezaji bora, mchezaji bora wa kila mechi, mfungaji bora, tutawapa kila mmoja shilingi 50,000 kwa mchezaji bora na mfungaji bora.
Pembeni kule anawekwa chini lakini mwamuzi anasema nini? Umefanya madhambi. Naweka mpira unapigwa kuelekezwa katika timu lango na mpira ni mwamuzi anapuliza filimbi ile kuashiria kwamba ni sub.
Na kuna mwendelezo, labda mashindano haya yataendelea kila mwaka au ni kwamba?
Ni mabadiliko yanafanyika, anatoka anaingia jezi nambari 5 wa timu hii ya Mikocheni Combine ili kuweza kuhakikisha basi naye anamalizia kwa kipindi hiki cha mwisho na kuweza kuhakikisha basi naye pia anaweza kupata bao.
Utamaduni wa mashindano ya Diwani Cup kata Mikocheni yamekuwa kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo yatakuwepo na yataendelea kuwepo. Kwa hiyo tunaweza tukasema kwa mwaka huu kwa kuwa tumeingia fainali ili kuyapa hadhi na thamani.
Ngoja tuone.
Kwa hiyo kama ofisi tumeamua tukae pamoja, tutakaa na tutakuja tena na zawadi kubwa zaidi ya hiyo.
Ukisha weka Kagawa pale chini kabisa, anapiga juu juu kule, lakini anakataa uzuri bado. Anagonga kichwa jezi nambari 5 mgongoni sasa.
Ni lini?
Pembeni kule jezi nambari 4 sasa anakwenda sasa Mikocheni Combine.
Tutatoa majibu muda si mrefu baada ya fainali hii kwanza.
Anababatiza na angalia na anakwenda chini akiwa anaugulia maumivu.
Kwa majina naitwa Kisiki The Power,
Ni kijana wa Tanzania, pia ni msanii wa Bongo Movie.
Na daktari amekisha kwenda kuhakikisha basi anamtibu.
Pia ni kijana wa hapa Mikocheni.
Wakati unamwona pembeni kule katibu wa diwani bwana Comrade Masatu akiwa pembeni kule na joo lake lile vazi lake la kijani kuashiria kwamba hataki utani, akiwa amekaa pembeni kule, kamera zangu zinamulika akiwa anashuhudia fainali hii safi huku akila kiyoyozi.
Sasa nimekuja katika mashindano hayo ya Diwani Zelizeli. Kusema kweli tumefurahi, tuna enjoy. Watu wamekuja wengi kusema kweli. Tunafurahi tukienjoy na watu tofauti tofauti, tukicheza tu michezo tofauti tofauti. Yes.
Na vipi mwitikio wa vijana, yani vijana wamepokea vipi swala la kuchanja chanjo leo?
Lakini pia bila kusahau
Kusema kweli nimepokea vizuri. Hata mimi mwenyewe pia ni mmoja wapo.
viongozi mbalimbali ambao
Nashukuru nimechanja. Kusema kweli nimepokea vizuri na vijana wanakuja, na sio vijana peke yake.
wapo jukwaa kuu na wanaendelea kutazama fainali hii. Namuona mama yangu Mama Asha akiwa yupo pale jukwaa kuu, naye kamera zangu zinamulika akiwa anashuhudia fainali uzuri bila matata yoyote.
Wakina mama, wakina baba, unaona watu wajitokeza sema pale kuja kuchanja. Kwa hiyo wanajua umuhimu wa sasa hivi wa chanjo na mwitikio mkubwa sana katika kuchanja ili kuzuia gonjwa hili la hatari la COVID-19.
Lakini pia namuona bwana Wahid Salum naye akiwa jukwaa kuu pale kuweza kushuhudia fainali uzuri kabisa.
Na kwa haya mashindano kwamba mshindi wa kwanza atapata milioni 1, wa pili 500,000, wa tatu milioni.
Bado bonde anazingia kwa upande katika
Je, endapo kwa watu ambao target mshindi vile labda wewe unawashauri nini kwa kile ambacho wanakipata kwa wakati huu?
ni maeneo hatarishi na wanapata faulo ile timu ya Mikocheni United wanapata faulo ile katika maeneo hatarishi, na wasipoangalia Mikocheni Combine wanaweza karuhusu bao dakika hizi za magharibi ya roho na ungwe hii kupelekwa katika hatua ya mapenalti.
Kusema kweli hii ni nafasi kubwa sana. Unajua mtu kiongozi kaandaa kitu kama hichi, kwa haraka haraka tu mtu akishaipata hela mawazo yake yanaweza kwenda mbali. Sawa, lakini naamini timu zina viongozi na viongozi wakishaipata hii pesa, naamini watakana vijana wao watapanga weka vitu yani muhimu vya maendeleo zaidi.
Ngoja tuone mpira huo wa adhabu, ngoja tuone nafasi hiyo adhabu kama anaweza akafanya chochote. Ngoja tutazame, macho yangu. Wakati huo wote mtanange unaweza ukatamatika kutokana na kwamba muda si wetu, tukishaona kwamba giza limekwisha anza kuingia.
Kwa majina naitwa Hamadi Pasti. Mimi ni mkazi wa Mikocheni, ni kijana wa Mikocheni, pia najishughulisha na swala la sanaa, pia ni msanii na uigizaji.
Wakati huo mwamuzi anapiga filimbi ili kuhakikisha kwamba saba inafanyika.
Leo tumekuja hapa katika mashindano yetu kama unavyoyaona ya Diwani Cup, yameandaliwa na diwani wa kata ya Mikocheni.
Shaban Mangola anakwenda nje, jezi nambari 7 mgongoni.
Ni jambo zuri ambalo linatufanya vijana kuelimisha na kuhamasisha watu waendelee kuchoma chanjo ya COVID-19.
Shaban Mangola huyo anakwenda nje kwa katika kibarua chake leo. Basi nimemaliza kwa design hiyo. Nikukumbushe tu kwamba wewe ambaye unafika hapa, chanjo inatolewa bure kule, chanjo ya COVID, chanjo ya Uviko 19 inatolewa bure kule.
Matumaini yangu kwamba kuwa vijana tuna wakati mwingi sana wa kuishi, japo maisha yetu ni mafupi, ndio maana tunapewa hamasa vitu vingi sana kwa ajili ya kufanya na kuendeleza kwa kila kitu kinachoendelea.
Ujanja ni kuchanja na si kuishi kwa matarumbeta. Basi tuchanje. Na mwamuzi anamwambia nini?
Mimi naomba tu vijana tuliojumuika wote na kwa pamoja wananisikia, basi tuchanje chanjo ya COVID-19.
Acha janja janja, rudi hapo, rudi hapo. Tuendelee kuenjoy burudani ya soka sasa. Wamekwisha rudi sasa kwake nani? Kagawa.